Hello, welcome back and leo nataka nizungumzie kuhusiana na if else statement and how it work in a Python. How you can create the program that will greet you. Yani application ambayo itakuwa inakusalimia kwa mfano asubuhi ukirun inakwambia labda habari za asubuhi, ukirun jioni inakwambia habari za jioni, yenyewe inajua kujiadjust. So how we do that, we will use if else statement. And how we do that, kwanza na import module ya datetime, like kama anasema hapa import datetime, import datetime module. I like ananipa datetime module as natumia kifupisho chochote ambacho kitanirahisishia wakati na record naendelea. So datetime module ni neno refu, kwa hiyo najaribu kutumia kifupisho labda mn. I like this as mn, control Z and then enter, and then na create variable ambayo labda niseme muda huu au muda, variable muda ni sawasawa, variable yangu sasa ni sawasawa na mn na isubject na ile module yangu ya datetime ni sawasawa na datetime kwa maana ya mn.datetime again, the datetime dot now na subject na function now function dot now, like this now function. And why? Kwa sababu nataka wakati muda wanauzingatia wao wanaangalia muda huu kwenye kompyuta yangu. So muda will be equal to mn. Remember mn is datetime module, dot datetime ambayo tunamaanisha muda, tarehe, kila kitu, alafu na subject na function now, and then naweka statement ya if now. If naitaka sasa kompyuta iangalie if muda dot how, yani kwa maana nataka niangalie kwa upande wa muda. If muda variable yangu dot how, let's say nichukue how, yani kama ikiwa muda dot how is less than, kwa mfano ni chini ya masaa 12. This is variable, natakiwa niweke space, chini ya masaa 12, and then I should put this nukta pacha. Sasa if this variable itakuwa less than 12 na indent condition ambazo nazitaka zitokee. Kwa mfano if muda dot how is less than 12, then na indent condition ambazo nataka zitokee. For example nasema print a bracket then double quotation mark, labda niandike sasa ikusalimie za asubuhi, let's say kijana, like that, if the condition will be true. Na condition ambazo nitazitaka zi display if this condition is true is maadamu nitazi indent zinaweza zikawa zaidi ya kwa idadi yoyote, any line you like. Lakini kama ikiwa sitaki, nataka niishie hapo, else, yani ikiwa kama je sio less than 12, nataka iwe labda above 12, naweka else hapa, else statement hata hapa nasema else, isipokuwa hivyo, nukta mbili, na indent condition, my indent condition, else, isipokuwa hivyo basi print this one, print double quotation mark. I like double quotation mark a lot, za jioni jioni, like that. Baada hapo I can run this. Sasa tuone mfano niki run sasa hivi napo rekodi, you can see this. Kwa tuki save and run, let's see.
Kwa mfano sasa hivi ni muda chini ya masaa 12, kwa hiyo imesema okay, the condition is true, na imeniambia za asubuhi.
Aliweka
Ikifika saa 12 jioni nikiprint itaniambia za jioni kwa sababu itakuwa muda juu ya masaa 12.
hiyo 24 za maharage unadaiwa 10,000, hela mbona uleti?
Kwa hiyo this is how if and else statement works, and thank you a lot and good luck.
Eh? Haya, tayari umeshaona eh?